Tuelekee huko mkoani Arusha ambapo kikao cha baraza la madiwani wa jiji la Arusha kimeahirishwa kwa madai ya kutokamilika kwa idadi ya wajumbe wa kikao hicho, hali ambayo inatajwa kumlazimu kaimu mkurugenzi wa jiji la Arusha Anna Mwambene kuahirisha mpaka kitakapopangwa tena ndani ya siku 7. Kaimu mkurugenzi huyo akizungumza wakati akiahirisha kikao hicho cha kawaida cha baraza la madiwani amewajulisha wajumbe hao kuwa kutokana na idadi ndogo ya wajumbe waliohudhuria kikao hicho, kanuni hairuhusu kuendelea na kikao hicho. Mwandishi wetu Sechelela Kongola na taarifa zaidi kutoka Arusha.
Baadhi ya madiwani wa jiji la Arusha ambao wamejitokeza kwa lengo la kuhudhuria kikao cha kawaida cha baraza hilo, jambo ambalo likawa tofauti kutokana na idadi ndogo ya wajumbe na hivyo kusababisha kikao hicho kuahirishwa. Kufuatia hatua hiyo, kaimu mkurugenzi wa jiji la Arusha Anna Mwambene akatangaza kuahirishwa kwa kikao hicho cha baraza la madiwani.
Isipokuwa kama kutakuwepo idadi ya wajumbe isiyopungua nusu, na nusu yetu ya wajumbe inabidi wawe wajumbe 18 kati ya 35 ya wajumbe wote waliohudhuria na kujiandikisha kwenye daftari la mahudhurio. Tuna wajumbe 14. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa dhamana na sheria ya akili katika mikutano ya halmashauri, na naona wajumbe kwa sababu tunapigana simu, kila mtu anajua wajibu wake na utaratibu wa vikao vyetu, naahirisha kikao ndani ya siku 7 tutawapa taarifa zaidi.
Kando mwa kikao hicho cha baraza la madiwani, mkuu wa wilaya hiyo Gabriel Dakar akazungumza na waandishi wa habari ambaye amesema kikao hicho ni muhimu kutokana na majukumu yaliyopo ndani ya baraza hilo, hivyo kuahirishwa kwake ni hasara kwa wananchi wa jiji hilo.
Hivi vikao ni gharama. Jiji limeandaa vikao, makabrasha yamechapishwa, zote hizi ni gharama. Sasa shangaza sana na wanatoa sababu ambazo zingine ni sio sababu za ukweli. Vikao hivi ni vikao halali, viko kwa mujibu wa taratibu na vinagharamikiwa na serikali. Kwa hiyo mimi naomba nitoe wito viongozi wote kuanzia mstahiki meya, madiwani na viongozi wa jiji, tuendelee kushirikiana.
Pia akatolea ufafanuzi kwa habari zilizoenea zikitaja sababu zilizopelekea madiwani hao kutohudhuria kikao hicho, akisema si za kweli.
Natoa sababu mbalimbali, lakini moja ambayo kama serikali, kama wilaya, mimi kama mkuu wenu wa wilaya naomba nilitolee ufafanuzi kwamba wanasema sema maneno kwamba kuna baadhi ya madiwani kama wanatishwa si na polisi. Sio kweli, kwa sababu kwanza kikao kinafanyikia katika ukumbi wa jiji, mazingira yale hakuna polisi, na nimeongea na OCD na viongozi wenzangu wa kamati ya ulinzi na usalama, hakukuwa na kitu kama hicho. Yamkini kuna sababu zingine zingine. Kwa hiyo wasisingizie kwamba polisi wanatafuta madiwani, sababu kwa nini wawatafute leo?
Aidha, ameomba wananchi na viongozi wa jiji la Arusha kushirikiana kwa pamoja katika kuleta maendeleo. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.